Kwa hivyo sasa Musa Pinpin Camara tahadhari gani aweze kuichukua ama Simba kwenye eneo lao la ulinzi kuanzia kwa Musa Pinpin Camara, tahadhari ya kwanza kabisa, kwa sababu ndio ile mnasema inazungumzwa kwenye football kwamba ulinzi mzuri na kuhakikishia makombe, wachezaji wazuri washambuliaji na kuhakikishia ushindi.
Makombe. Yeah. Ushindi kwenye mechi. Yeah. Tahadhari ya utamaduni wa mchezo wa dabi ambao anatakiwa aichukue ya kwanza ni anatakiwa akumbuke kwamba mchezo wa dabi ni mchezo ambao unatunza na kuiendeleza heshima ya klabu yoyote ambayo inaibuka na ushindi kwenye mchezo. Yaani wakati Simba inaendelea kupoteza mchezo wa dabi na heshima yao inashuka, unajua kwenye huu mchezo. Yaani kuna wakati itafikia atasema sasa Yanga watasema sasa sisi hatuna wapinzani wa jadi tena, tuliobaki nao ni mahasimu. Yaani kama wakiendelea kuona kila siku tunaona Simba wanashinda tu, wanashinda tu, wanashinda tu, nasema sasa hakuna haja ya kusema huyu ni mpinzani wetu wa jadi, huyu sasa ameshakuwa hasimu. Kwa hiyo Pinpin Camara atambue kwamba Simba inabidi wairudishe ama wairejeshe ile heshima yao katika mchezo wa dabi, kwamba wao bado ni wapinzani wa jadi wa Yanga, bado kiwango chao hakijashuka kiasi cha kwamba waonekane ni kama mahasimu tu, na itambulike kwamba eneo lake ndio eneo ambalo ni muhimu kama ambavyo umesema. Kwa hiyo tukirudi katika umuhimu wa anachotakiwa kukifanya katika mazingira ya kimchezo, cha kwanza anatakiwa aendelee kuwa bora katika swala la kuwa na mawasiliano na wachezaji wenzake. Amekuwa ni mzuri katika hicho kitu, lakini pia ni goalkeeper mwenye reflex ama tunasema ile miruko yake imekuwa ni yenye kasi nzuri katika magolikipa wanaocheza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Pinpin Camara haifichiki kwamba ni goalkeeper mwenye reflex za hatari na ni goalkeeper ambaye sio mvivu wa kuruka pale ambapo mshambuliaji anapopiga mashuti katika engo ambazo ni ngumu, na hata catching ability yake pia ni nzuri kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo katika zile clean sheet ambazo Simba walizipata, na yeye pia alikuwa na mchango wake, lakini katika mchango wake mzuri ndipo kuna vitu vingine ambavyo vinadogosha heshima aliyokuwa nao ndani ya timu, yakiwemo makosa mbalimbali amekuwa akiyafanya katika eneo lake na kuipa hasara timu. Anatakiwa ayaepuke kwa kiasi kikubwa, ingawa kitu ambacho nahisi atakuwa amekifanya bora zaidi ni asiogope kufanya makosa. Yaani asiogope kwamba makosa yakitokea katika mchezo ndo yatammaliza kabisa karia yake, hapana. Lakini aogope kutojifunza kwa makosa aliyofanya nyuma na kujaribu kufanya kitu bora katika mchezo wa kesho. Ndio kitu pekee ambacho kitamfanya Pinpin Camara awe mchezaji bora, kwa sababu katika eneo lake ni muhimu zaidi kwa yeye kuzuia mashuti ya timu pinzani, hasa ya Yanga ambao tunatambua wana washambuliaji ambao ni hatari, ambao walikuwepo msimu uliopita walikuwa ni washambuliaji wenye kiwango kikubwa cha umaliziaji na kuifanya timu ya Yanga iwe na asilimia nzuri ya kuconvert na